Godson Mc. Naguswa naumia pia kuhusu hali inavyoendelea. Majanga kila siku, vifo, ajali, vifo vingine vya kusababishiana. Inauma sana. Ahazi on the touch. Kila pakicha matukio ya kutisha yanaripotiwa, hali haiko sawa, taifa linalia, ni wapi tunaelekea? Mauaji ya vikongwe na maalubino, amani tunaichezea kwa majirani, hatupati somo. Tazama Ukraine na Urusi, Somalia na Sudani ya Kusi, damu inamwagika, ajabu hatujifunzi. Sijui ni mapokeo ya aina gani, nilisimuliwa hayakuwepo zamani. Nani ameleta? Nani anafanya amani natoweka? Faida gani anapata? Hivi ni wapi nafsi yangu nitaiweka? Mtoto wa jirani mwezi wa pili haonekani, walimteka. Kizungumkuti, ripoti ya upelelezi, ubaya unapohoji wanakuita mchochezi. Thamani ya uhai ni zaidi ya siasa, ni vema tungeungana kukemea huu utata. Viongozi wa kidini musubiri matoleo peke yake, hubirini kuhusu upendo, amani na huruma kwa binadamu wote. Wakulima na wafugaji wanandoa, suluhu sio kuua. Yanazungumzika kwa pamoja tutafika, sheria mkononi tukiacha kuzishika. Hebu jiulize, uhai wa mwenzako unapoukatisha, kwani wewe hautakufa? Unakamata watu na kuwapeleka pasipojulikana, na wapa mateso, sio damu zako. Vipi ingekuwa kwa wazazi wako? Tuweni na huruma, usichopenda kufanyiwa kwa mwenzio haupaswi kufanya. Tuungane kwa pamoja kukemea hii rana, na lengo liwe moja, kujenga nchi salama.
Utekaji mauaji vinafanya ninakata vaibu hivi, nani anafanya hana hata aibu. Oh.